Sikiliza, hamna haja ya kulia shemeji. Usilie, shemeji. Usilie.
Kwa nini rafiki yako ananifanyia hivyo shemeji? Eh? Kwa nini kila siku yetu ananisaliti mimi, ananisaliti shemeji yangu? Kwa nini rafiki yako ananifanyia hivyo?
Ah, usilie shemeji. Haya mambo ya kawaida shemeji yangu. Sawa. Hamna haja ya kulia.
Sasa shemeji, naomba nishauri shemeji yangu nifanye nini?
Shemeji yangu, mimi kwenye ushauri kikweli nitakuangalia. Kweli, kwa sababu mapenzi ya watu waga hayashauriwi shemeji. Naweza nikakushauri hapo endelea kuumbuka bure. Relax. Sawa shemeji. Relax. Kwa hiyo nikuplay nyimbo kidogo, relax shemeji.
Yeah, akimwaga mboga mwaga ugali, bado poa. Akikuchiti mlipizie, bado poa. Akileta mbwai leta mbwai, bado poa. Kwani vipi?
Shemeji, mimi nimeshajua cha kufanya. Nenda kazini ta.
Niambie.
Leo kuna kitu nataka tufanye.
Kuna kitu nataka tufanye. Kitu gani?
Acha papara. Nenda kwanza kanunue kondomu.
Bas, imekwisha.
Hii ni maajabu.
Kuna kitu nataka tufanye afu nikanunue kondomu.
Huyo mtoto
Dakika moja. Dakika moja. Kondomu hizi hapa.
Hizi hapa eh?
Eh. Ngoja mimi ni.
Okay. Asubiri kwanza.
Eh.
Kabla hatujafanya hicho kitu, fumba kwanza macho.
The blood of Jesus. Mambo ya Tanga.
Fumba macho.
Okay.
Fumba macho. Ona, nimetengeneza puto tucheze.
Unajua unaniona kama matako yako.
Black. Black.
Baba.
Njoo.
Baba.
Hivi sawa.
Unaosha vyombo?
Unajua kama mimi babako.
Eh, najua, I know you.
Unajua?
My dad, eh.
Sawa. Na unajua kwamba natumia gharama nyingi sana kukusomesha.
Eh, unatumia hela nyingi sana mnasikia Mungu.
Shule.
Ndio.
Shule nzuri, lengo langu ufaulu vizuri.
Ndio maana nashukuru pia Mungu najitahidi kwa hilo.
Sawa. Sasa mfano, ikitokea nimekuuliza swali alafu ukashindwa, adhabu yake labda nikakunyima kitu, nitakuwa nimekosea kama baba?
Hata shule tunafundishwa tukimkosea mzazi, mzazi lazima atuadhibu. Mimi kwa kweli hujakosea.
Kwa sijakosea.
Uko straight
Kwa nitakuwa niko sawa.
sana, umenyoka. Mzazi mwenye hekima na busara.
Sasa naomba nikuulize swali la kihisabati kidogo.
Sawa.
Mambo ya numbers.
Sawa.
Naomba uniambie bilioni 900 milioni 900 laki tisa tisini na tisa elfu tisini na tisa elfu na mia tisa tisini na tisa na tisa gawanya kwa 909,09999 jibu lake ni ngapi?
Ah. Hiyo nimekosa hiyo. Hiyo nimekosa baba. Nimekosa hata inavyokuja.
Umekosa. Kwa hiyo mimi natoa hela, wewe uende shule ukasome kwa bidii, wewe unafeli masomo madogo madogo kama haya.
Sasa labda yeye hajawahi kufundishwa.
Sawa. Mimi nimesema sikupigi na kupata adhabu yoyote ambayo mimi najisikia. Sasa chikisimia tu yote.
Ah, baba umeona kumbe una kisinia kutoka Kisia restaurant.
Wewe haupendi kusoma. Shida yako haupendi kusoma, unapenda kula.
Azu uliambia tu una kisinia ndio kumbe unafanya makusudi bali sio baba.
Swali umekosa hujakosa?
Anyway, rudia hilo swali lako.
Bilioni 900.
Hata hujasema.
Nimesemaje?
Ulisema milioni 9.
Ila uchoyo.
Wow, mcho bwana. Eh.
Mambo ya kisinia.
Wakiwa ukipata kisinia unapata sababu mpya. Eti ulifanya sasa hivi eti mtu wa maswali. Nikasema mbona baba leo uko serious?
Tafuta mbinu mkunyime.
Sema ni peke yako. Nani kilichukua mwili wako?
Umalize.
Ha?
Shika kula kidogo kidogo.
Ngoja nimuite mama. Mama! Mama!
Mbona uko mjinga kile una mamako? Of course leo hatupo hapa kuchekesha, leo tupo hapa kukupa habari
Muhimu sana.
muhimu sana. Kama wewe ni kijana, actually, kama wewe ni kijana una miaka kuanzia 18 na kuendelea, naomba tusikilize kwa makini sana.
Naomba uchukue mchaichai,
Na majani ya mbaazi
lakini pia usisahau amdalasini,
na vitunguu saumu, vitunguu maji,
vichanganye kwa pamoja.
alafu twanga twanga, visage mpaka vile laini.
Ya, alafu chemsha, alafu unakunywa. Hiyo ndio dawa ya kujaza gesi.
Kama wale mama mchungaji alivyosema.
Yaani ukinywa hiyo unajaza gesi inajaa. Eh bwana, sio kama kwa habari njema kuhusiana na Chris Bando. Kama una nini?
Halotel pekee.
Wewe kama una Halotel, kama shilingi 10,000 tu unapata GB ngapi? Hebu ambie.
10, imagine GB 10 kwa 10,000.
GB 10 kwa elfu. Umesha kusikia wapi?
Wapi?
Anaitwa Chris Bando, mtu mbovu.
Anapatikana kwa namba 07 85 73 63 61. Wai, unachelewa nini sasa?
Mcheki Chris Bando wewe.
Ndio hivyo mwanangu. Mama mtu sukari yao tamu wewe, niambie mke wangu. Ah, hivi mama mtu, pati yako ni lini vile ulisema?
Ah, Mungu umesahau pati si leo jamani.
Ah, da.
Nataka nije mwanangu.
Ah, basi poa mama mtu, basi ngoja tukajiandae nini? Sema nini? Naingia na mwanangu hapo.
Mwanao yupi?
Mama mtu, kwani mwanangu mjui bwana, mwanangu ule ule.
Yupi bana?
Mama mtu bigi.
Kama unaongelea bonge. Ah, sawa, ndio naye.
Ah, sasa mama mtu.
Eh.
Basi fanya hivi. Uje hata na mashoga shoga zako basi ili mwanangu naye asikae kinyonge. Si unajua hata nataka mpweke.
Kwanza hapo kwanza nicheke. Shoga yangu yupi atakayekubali kukaa na yule rafiki yako? Hebu kabisa kuja bongo wako, yule rafiki yako ubonge wake yule unatisha. Nimekaa kama ndimu leo hii. Ah, mume wangu hapana, kwa kweli mimi siwezi.
Ah.
Yaani hamna atakayemkubali. Sio kwamba anambania riziki, ila hakuna atakayekubali. Hapo kweli linatisha, mbona jeusi nene lile tumbo. Ah.
Ah, shemeji kwa mimi natisha au sio?
Yao.
Sikiliza shemeji, mimi natisha. Nasikia wewe na marafiki zako wote matako yenu wote wawili, watatu.
Sasa mbona mtukana shemeji yako bobu shilingi gani hizo?
Na wewe matako yako bogo pumbavu sana. Ah, mapenzi gani ya wajungu majungu utapigana majungu? Wewe wengine hawezekani kufanya mpaka mtu kaweza. Kama wewe ni kijana na una mwili mkubwa kama sisi, basi naomba uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho.
Na kama wewe ni mnene na umesikia kauli nyingi sana za kutisha kuhusu mwili na madhara yake, acha leo tukwambie vingi ambavyo labda huvijui. Nani leta tisini?
Sasa naomba leta kisini. Wewe kama unipendi mimi kwa sababu nina tumbo kubwa, endelea kutokunipenda.
Tuko mahali hapa kukuambia the end is over, kwamba tutaendelea pale tulipoishia, na huu mwili ni sisi kwetu ni wembamba, tutaendelea kunenepa
Na hawa wanaitwa Christinia Restaurant number 1.
na tunakula kwa sababu yao. Na kama ulikuwa unasema oh, kwenye mapenzi sijui siridhiki kwa sababu ya tumbo lako, hutoridhika milele. Ni bloku
Wewe kwanza ulizikagi. Pumbavu zako.
malaya mkubwa.
Asante sana. Asili miogo mbo chap sana. Kama unavyomuona yule binti pale, sawa, nimeagiza mimi nitalipia, lakini naomba ukampelekee binti pale na ukamwambie kuwa mimi ndo nimemwagizia yule pale.
Habari.
Kaka, sijaagiza.
Oda yako hii. Yule pale. Kwa ajili ya yule. Basi mimi naenda.
Mwambie asante.
Ah.
Hey.
Babe. Umechelewa.
Chelewa. Ushaagiza.
Hata sijaagiza mimi, huyo mkaka huko nyuma ndo kaagiza.
Gani?
We uli wewe. We uli hapo. Na hapo usiki. Hiyo target yangu. Baba we uli, mtoto wa kiume wewe. We uli nakuwa, wallahi nakukula. Target yangu hiyo nimpe mwanamke ale samaki wa asili miogo, anipende niende kumla.
Haki ya Mungu na kukula na waunganisha. Akula. Awe kula, si mpenzi wako, si wewe tunapagawa. Kula. Kula. Na kukula, haki ya Mungu nakwambia na kukula, haki ya Mungu na kukula. Kula.
Unanilaje?
Kula. Kula sana kwa sehemu yako umekaa tu. Asante sana. Baadaye uagize 20,000 tu pale. Usije kuagiza wewe. Na kama una mpenzi kusunge na pale pale na mpenzi, na mpenzi. Ona salimia tu. Ah, kuleni. Na wala.
Kinatokea.
Haki ya Mungu na wala. Na wala wauti wawili na wala. Wanaita si tusamu, si silisamu, hivyo hivyo. Na wala. Kuleneni afu muone. Na kukula na mafuta Mungu zaidi. Subiri uone.